Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Ikhwata al-imani wal-islam, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, uhayikum bitahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kuwaamkieni maamkizi ya watu wa peponi, aula ya yote tumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu. Katika kipindi na vipindi vilivyopita tulizungumzia mada inayosema kwamba wachawi wana zana zao za kufanyia uchawi, yani wana zana special zinatoka kwa mwili wa mwanadamu, wao wakizipata wanafanyia uchawi kwa uwepesi katika kumroga mwanadamu bila kuangalia mwanadamu huyu ana dini gani, ana dhehebu gani, ni mtu wa sampuli ipi, kwa sababu mchawi kwenye kuroga huwa hachagui dini wala dhehebu yake, ama kukutandika na kutandika tu. Ndio maana mchawi ana roho ngumu zaidi kuliko hata mnyama ana nafuu. Mnyama mara nyingine ana huruma. Ukitaka kuliamini hilo nalolisema, angalia mchawi alivyo. Mtoto kamweka tumboni miezi 9, subhanal malikil quddus, kamzaa mwenyewe kwa shida, mara nyingine kazaa kwa mazingira ya ajabu, huku na kule, apoteze uhai mwenyewe. Huyu huyu anakuja kumtoa kafara, lengo yeye apate cheo chawini. Subhanal malikil quddus. Hivi hawa watu unawachukuliaje? Haya, mzazi mwingine kamlea mtoto wake mwenyewe, yeye ndo anatoa pesa kila siku, kuanzia shule ya vidudu chekechea, anatoka mtoto anasoma, anaanza darasa la kwanza, pesa kila siku ya shule anatoa yeye, ada analipa yeye, fomu analipa yeye, hela ya nauli yeye, matumizi yeye, mtoto kufua uniformu, sabuni, kadha wa kadha ni yeye. Mtoto anakwenda mpaka darasa la 7, anamaliza mpaka form 1, form 4, 5, 6, mpaka anapata diploma, anapata vyeti vyake vizuri, CV nzuri ambayo anaweza kuajiliwa, anaajiliwa. Mara nyingine anakuwa na cheo kikubwa, mshahara mkubwa. Mzazi huyo huyo wa kiume anakuwa mwanga na mchawi, anamroga mtoto wake huyo kwa shida zote hizo alizopata naye, wala hajali. Ndio maana nasemaga nyi wanga nyinyi, Mungu awadhalilishe kama hamkutubia. Mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mlete istighfari na tauba, bado hamjapoteza. Mandhari mpo hai, tubieni kwa Allah na kuweni watu wema. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwanza Allah anasema msikate tamaa na rehema ya Mungu. Mungu usamehe dhambi zote, kasema jamia, zote, mpaka ushirikina Mungu anasamehe iwapo tu umetubia kabla hujafa. Si tunaona masahaba wa Mtume sallama, kuna masahaba wangapi walifanya kufuru ya hali ya juu, waliporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, leo ukitaja jina lao unaambiwa radhiyallahu anhu.
Wakabashiriwa pepo hali ya kuwa wapo hai hawajafa. Unaambiwa wewe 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 wewe, mfanye mtakavyofanya nyinyi peponi. Walitubia kweli kweli. Na nyinyi pia wanga ninyi na washirikina, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Na wengine wote ambao mmemkosea Mungu, na sisi wengine sote tunaomkosea Allah asubuhi na jioni, mimi mzungumzaji mwenyewe na wewe msikilizaji, mfuatiliaji, mtazamaji, tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla. Kila mtu na makosa yake, twende kwa Allah hali ya kuwa tuko salama salimina. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipindi vilivyopita tulisema tunazungumzia zana za wachawi wanazotumia katika kumuumiza mwanadamu. Tulieleza kwa upande wa wanawake wanapoingia katika ada zao wawe makini sana na ile damul haidhi kuihifadhi, isiwe tu ni kitu kinachozagaazagaa. Wachawi wanaweza wakachukua hivyo vitu kwenda kukuwadhuru. Leo tutawazungumzia upande wa wanaume, watoto wa kiume. Vipi mzazi awe makini na mtoto wake wa kiume? Huku tumemaliza kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa mtoto wa kiume anapozaliwa, sisi tuna sunna tumesuniwa sisi wanaume kuhitaniwa, kufanyiwa khitani. Hii ni sunna kubwa sana. Sasa hii khitani tunapofanyiwa, si kwamba kuna mchoro maalumu mtu anaenda kuchorwa kama ina, au si jambo ambalo mtu anakwenda kuna neno tu analisema ndo khitani imepita. Kwa sisi Waislamu huwa tunafanywa khitani, kuna nyama special ya mwanamume anapozaliwa inazidi. Hii nyama ni sunna kuitoa kwa mwanamume katika maumbile ya mwanamume. Sasa aidha mzazi anaweza kumpeleka mtoto wake hospitali akafanyiwe hili, aidha anaweza kupelekwa kwa njia, wenyewe wanafanya njia zile za kienyeji, ahlan wa sahla, vyovyote itakavyokuwa, iwe katika njia ya kienyeji, iwe hospitali. Ila mimi ninachokusudia, umemtafuta mtaalamu amfanyie ile sunna mtoto wako wa kiume, basi kuwa makini pale pale anapofanya ile sunna, muombe yule mfanya sunna, akimaliza kile kipande cha nyama kichukue mzazi wewe mwenyewe. Kile kipande cha nyama kile kichukue wewe mzazi, ondoka nacho. Aidha kakifukie chini huko mbali, chimba shimo refu refu, hata kama ni hivi, kifukie chini huko. Tena sema bismillah, a'udhu billahi min sharri almushrikina wasahirina wadhalimina, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari ya masahiri, ya wachawi na madhalimu. Bismillah, ya Rabbi, nakifukia hiki na kiweka katika ulinzi wako. Kile kinyama mwingine anakishanyia anatupa, au mara nyingine wanakihifadhi wanakwenda kuwauzia mara nyingine hata waganga wa kishirikina. Kile kikipatikana, mtoto wako ana uwezo asifanikiwe kwenye tendo la ndoa maisha yake yote. Yaani mwanamke anamtamani lakini hawezi kumfanya chochote kwa kile kipande tu. Kile kipande kinatumika kwenda kutengeneza sihiri moja mbaya sana. Sihiri hiyo ni mbaya mno. Washirikina wanatengeneza mpaka HIV ya uongo walivyokopo maluni wachawi. Wanatengeneza TB ya kichawi, wanatengeneza sukari ya kichawi. Unapima hospitali, sukari unayo kweli, lakini ukipewa kidonge haishuki, ukipewa hiki haisikii. Kawaida ya sukari ilivyo, ukifuatilia ule mfumo wake kama sukari inavyotaka, basi mtu akikuangalia anaweza kusema wewe si mgonjwa wa sukari. Lakini cha ajabu, wewe unafuatilia zile taratibu zote za madaktari wanazokupa, sukari hiyo kila kukicha inapanda tu. Presha ya kichawi, wakizipata hivi vitu wanakwenda kufanyia huo uchawi. Lakini huko kote sitaki kupazungumzia. Uchawi mbaya zaidi, mtoto anakuwa hawezi, anakuwa sio rijali, mwanamume aliyokamilika. Hata mwanamke amsogelee hapa hawezi kutamani chochote, wanakwenda